Habari, ninaitwa Dietrick Komba, ni daktari kutoka Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Dodoma. Mbele yenu nipo kuwafahamisha au kuwaeleza kuhusu ugonjwa hatari wa Ebola. Ebola ni ugonjwa wa mlipuko unaosababishwa na virusi aina ya Ebola. Ugonjwa wa Ebola una dalili zifuatazo: homa kali, kichwa kuuma, maumivu katika viungio, maumivu ya misuli, kuharisha, kutapika, vidonda kooni, vipele vidogo vidogo mwilini. Dalili hizi hufuatiwa na kutokwa na damu katika sehemu za wazi katika mwili, yaani puani, masikioni, mdomoni, sehemu ya haja kubwa na sehemu ya haja ndogo. Mtu anaweza kupata ugonjwa huu wa Ebola kwa njia zifuatazo: kugusa damu au majimaji kutoka kwa mtu mwenye dalili za ugonjwa wa Ebola. Majimaji hayo yanaweza kuwa machozi, makamasi, mate au matapishi, jasho, mkojo au kinyesi. Vile vile mazingira hatarishi yanaweza kampelekea mtu akapata ugonjwa huu wa Ebola. Yanaweza kuwa kulala na mtu au mgonjwa mwenye dalili za ugonjwa wa Ebola. Pia kuandaa mwili wa marehemu aliyefariki kwa kuzaniwa kuwa na ugonjwa wa Ebola. Pia kutunza nguo au kushika nguo au kugusa nguo za mgonjwa ambaye amefariki au ana ugonjwa wa Ebola. Hali kadhalika mama anayenyonyesha akiwa na dalili za ugonjwa wa Ebola anaweza kumwambukiza mtoto kwa namna ya kumnyonyesha. Ugonjwa huu unaweza kuepukika kwa njia zifuatazo: epuka kugusa majimaji au damu kutoka kwa mtu mwenye dalili za ugonjwa wa Ebola. Majimaji hayo kama nilivyoeleza awali, kwa maana ya machozi, jasho, kinyesi, mkojo pamoja na mate au matapishi. Epuka kula mizoga au wanyama pori kama vile ngedere, nyani au popo. Pia nawa maji mara kwa mara mara utakapokumgusa mgonjwa au mtu mwenye dalili za ugonjwa wa Ebola. Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Dodoma inatoa wito kwa jamii na wananchi kwa ujumla kuzingatia kwa dhati namna sahihi ya kujikinga na ugonjwa huu wa Ebola. Hivyo basi, mara uonapo mgonjwa afananaye na dalili za ugonjwa wa Ebola katika ngazi ya jamii, ni vyema kutoa taarifa katika uongozi wa kijiji au mtaa, na pia mgonjwa kufikishwa katika kituo cha afya cha jirani, zahanati, kituo cha afya au hospitali kwa ajili ya matibabu. Ikumbukwe, mpaka sasa haijaripotiwa kuwepo kwa ugonjwa huu wa Ebola katika taifa letu, Tanzania bara au Tanzania visiwani. Lakini kutokana na uingiliano wa kiuchumi na kijamii baina ya nchi yetu na nchi iliyoripotiwa kuwepo kwa ugonjwa huu wa Ebola, yaani Uganda, inatupasa kuchukua tahadhari za mapema ili tuweze kujikinga na ugonjwa huu wa Ebola. Ugonjwa wa Ebola mpaka sasa hauna tiba, hivyo mgonjwa hutibiwa kulingana na dalili anazoziwasilisha. Mwisho kabisa, ndugu wananchi, endeleeni kuchagua Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Dodoma. Huduma bora ni kipaumbele chetu.